Jerry, wacha nikuambie.
Asanti. Auntie, hauna asanti.
Mimi sina mtoto wako.
Auntie, una asanti.
Na wacha kushinda ukitangaza huku. Niko na mtoto wako mimi. Niliuza mtoto nikapeleka wapi pesa?
Familia yenu itasema nini ikisikia mambo haya?
Sijui, wacha iende ijue venye itajua, mimi sijui.
Nimekuambia siwezi kubali crime sijafanya. Sawa, heri unilipe niende nao nikakae huko, but ati kulipa watu ndio waseme ukweli gani? Au watu umelipa wamekuletea mtoto?
People, bado tuko kwa ile kesi ya mtoto and tuko hapa na msichana mwenye aliyekuwa the house manager to, umesema tu nani?
Cynthia.
Cynthia, na aliyekuwa the house manager to boss Cynthia, na tuko hapa. Unajua sometimes these people, ama labda alikuwa anamtreat vibaya, labda alikuwa anafanya mambo namna gani. So mi nimeamua tu kuwapea muda waweze kuongeleshana, labda msichana anaweza ongea ukweli tuweze kupata mtoto, Na asipo basi pia tunaweza tumia njia ingine ile ile tu yenye mnajua, but let's follow things slowly by slowly.
Ukweli gani?
Don't let us rush to things that labda hatujazijua vizuri. So acha tufuatilie pole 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 pole, walioanza sisi na sisi jana mpaka leo mko na sisi, tunasema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Karibu. Labda uko na kitu ya kumuuliza, just ask her. Na labda uko na kitu ya kumuelezea, pia we muelezee. Hapo ndo tuko kujitetea yako ya mwisho.
Najitetea nini?
Sisi hatutambui unafanya hivi mkono ama ufanyi. We don't tambua that. Sawa? Hatutambui uko na high heel ama hauna.
Hebu mniwaache by the way, juu hata sijui mmenitia nini hapa.
Kama tunataka mtoto, tunataka mtoto.
Si mzae mwingine.
Sawa.
Ala.
So you are here to ujibu boss wako vizuri.
Si mzae mwingine. Ah.
Tuzae mwingine na nani?
Hebu ni harakisha, niko na nafaa kwenda tafadhali.
We go.
Alice, you're so close to my kid, right?
So,
Where is my baby?
Ulinipea?
Alice, where is my baby?
Ulinipea mtoto wako nikushikie? Ulinipea mtoto?
Alice, unajua uliletwa na madhe.
Sasa juu alinileta.
You know, kama madhe ako into this, si uniambie tu juu ndio nijue mama yako wewe, mamangu, they are together.
Sasa si venye umeniita, umuite. Sumuite. Sumuite.
Alice, I was nothing but good to you. right?
Kwani I was bad? Was I bad? Kuna kitu nilikuwa nakufanyia?
You're bad right now. You're bad right now because you sold out my kid.
Because you're not no longer my boss.
Ulishikania na wenye they sold out my kid.
Kushikania na nani?
Even if you did not sell out my kid, you are there.
Kushikania na nani? Kushikania na nani?
You tell me.
Ha.
Juu sijui Lucky, sahii umesema we ni Lucky.
Kuna Lucky wangapi kwa hii dunia?
Sometimes umekataa Lucky. Oh, wewe.
Kuna Lucky wangapi kwa hii dunia, madam?
I want you to be honest with me.
I thought you are smart by the way.
Kwani how much were you given? I can give you.
Nakaa nataka pesa mimi. Hebu niangalie. Nakaa nafaa kupewa msaada hivi pesa ndogo ndogo.
Lucky, how much were you given?
Siku hizi najitegemea mama, sawa?
How much were you given to give out my kid?
Sitaki pesa mbaya mbaya, unaona? I cannot include myself in blood.
Juu wewe ndio ulipatiana, wewe ndio ulipatiana nje, sijui ni aje ulipitisha.
Kupeana nini?
There was everything.
Kupeana nini?
You tell me.
Kupeana nini? Mtoto mgani? Mimi ukiniangalia hivi nakaa kutaka pesa?
I don't
Hebu niangalie mimi. Nakaa kutaka pesa mimi? Eh? Mimi hivi venye unaniona sahi. Ha! Niambie, ulikuwa unataka aje sasa?
Alice. Nataka uniambie ukweli.
Ukweli gani?
Where is my baby?
Ukweli gani nakuambia? Nilikwambia ukweli yako 3 months ago.
Alice.
Mtoto alipotea na sijui kwenye mtoto alienda.
Alice, you are there. You know how hurt I was.
Sawa.
I'm still hurt.
Kwani I was not hurt? I was not hurt.
You don't look like you are.
Nimespend more time na huyo mtoto kushinda yeye mama yake. Unasikia?
Na sikatai, but time yenye unasema tuzae mwingine, I don't understand what you say.
So, mimi ndio niko hurt hapa. Unaona? Alafu you are coming here. No, you are coming here unani accuse niliuza mtoto wako. Hmm? Let me tell you, ningekuwa na agenda kwa hiyo nyumba yako singe spend hata mwezi, my love.
I don't understand. Alice.
Singe spend hivi, sawa?
Alice, I've been with you for the longest.
Singe spend.
Because ulikuwa hapo for the kid. Actually, not even for the chores. You know that.
I was there for the kid. Then mbona ukuleta maid mwingine wa kufanya chores za nyumba? Mbona uliniambia?
My house was not that big.
Your house was not that big. Three bedroom, madam.
Yeah.
Three bedroom.
Yes, and it's one kid.
A whole girl, one girl. Msichana mmoja hivi.
Yeah.
Okay. So, nikuoshe three bedrooms, eh?
Ulikuwa unataka watano ndio tulete nani 10.
Mi nikuoshe three bedrooms, si ndio? Bado nikupikie, si ndio? Breakfast nimeamka 5.
How much were you paid?
How much? 12K, even that's not, hiyo si pesa, let me tell you.
Oh, wow.
That's not money.
Oh, wow.
Hiyo si kazi yenye hata unafaa ulipe mtu 12K.
Oh, wow.
Sawa, kuna watu wanalipwa 15K, 17 na awali. Mimi nilimanage that 12K because ya nini?
You managed.
Yeah, I managed the money. Sawa.
Alice.
Ha, let me tell you, hiyo 12K, it's chicken change by the way for me right now.
And why Why did you not say anything?
Mbona niseme? Before I had I'm human, so
You're human. Au kupata time ya kuniongelesha. Alice, we used to talk. You are like a sister to me. A sister that I never had.
Let me tell you.
Mbona ukuwa niongelesha?
Let me tell you. Acha nikwambie, I don't like forcing things.
Mbona ukuwa niambia kitu?
Unaona?
How?
The way you bring it on, I take it.
It's your right.
I take it.
Alice, it's your right.
Hata kama it's my right.
Ungeniambia unataka kuongezewa dozi kuuza mtoto.
Sitaki. Sitaki kuongezewa pesa. Sawa.
Hutaki kuongezewa, why did you sell out my kid then?
Sitaki kuongezewa pesa. Unasikia? Sasa hata najiweka vizuri sana. Hizo pesa zako ndogo hazingenisaidia.
Actually, I found out that. Mimi sikuwasema unakuanga huku.
Hizo pesa nilikuwa natumia probably to manage one or two things. Nikaona hapa nikaekae for the meantime, maybe kuna siku itakuja nifukuze kwa hiyo nyumba na sitakuwa na option. So I had to manage the 12,000. Ningesema nataka raise, uniambie oh, umefanya kazi sijui nini nini, you've never asked for a raise, mbona sai?
Alice.
So nikajiambia let me manage this for now until
I hope you said something. Maybe We could work out things.
I said what? Work what? Work what?
None other than selling my kid out, Alice. Juu hakuna
I didn't sell your kid, madam. Tafadhali, mind your language.
Because I don't understand place yenye ulifika.
Mind your language.
Mind what language?
Mind your language. Sell whose kid?
Aya, Alice. Ni do gani basi mnaitishana na auntie yangu?
Auntie yako mgani?
Because that's your number. Apparently that's your... Actually, I never believed that that could be you.
Hata mimi I I don't believe.
Nilikuwa nimekataa. Ah, no, I never believed it's you.
Hata mimi I don't believe you are smart anymore.
Nilichukua namba ndio nikaicall it's you, Alice.
You are not bright anymore as I thought.
Oh, educate me.
Unaona? Sahi you are not educated at all.
Educate me.
Hakuna kitu unaweza niambia sahi make sense.
Because I don't understand, Alice.
Unaona? You don't understand what?
Huh?
What do Tufike wapi?
Mbona tufike hapo? Mbona tufike hapo?
Ulinifukuza kwako, right?
Of you calling you too. Ukuje ndio uniambie kwenye mtoi yako.
Mtoto mgani? Mimi unaona na mtoto wako?
Honestly, you're ungrateful. Alice, umesahau.
Nikikaa hivi, hebu niangalie.
Umesahau.
Look at me.
Umesahau vile ulitoka.
Nilitoka wapi? So That's the past, madam.
Ushago.
Ni huko kitambo.
Nakumbuka vile ulitoka ushago.
Niangalie sahi.
Alice, have I helped you with your mom?
So what? How much? Unataka pesa ngapi?
Why are you so ungrateful?
Ulinisaidia na pesa ngapi, madam?
Why are you very ungrateful?
Ulinisaidia na pesa ngapi na familia yangu?
The audacity.
Ulinisaidia na pesa ngapi? Hey! Sasa juu mtu amesaidia familia, wangapi wamesaidia? Ona huyu.
You see that apart from that 12,000, she used to stay in my house. Mi sijaienda kufanya shopping mahali. I used to send her everything.
Sasa hiyo inaconcern na mtoto?
Nilimwambia control hiyo nyumba nikaa kwake.
Inaconcern na mtoto hapa juu ya story ya shopping na kila kitu.
Madam, wacha aongee.
I'm telling her, I'm telling him of how
Wacha tu aongee.
Mnaongea nini?
Wacha tu
ungrateful you are.
I'm ungrateful.
aongee.
Very.
I want to return the money you spent on me, by the way.
Very.
I want to return.
Madam, huyu sioni kama huyu anaweza taka umrudishie zile pesa alikuwa anakulipa.
Na mbona anaongelelea kusaidia
Why do I need it?
Kenye yeye
Na hitaji aje?
familia yangu hapa?
Kenye yeye
How do I need it?
Mbona anaongelelea kusaidia
anataka mtoto wake.
Actually, I have more money than you.
familia yangu hapa?
Sijui ni pesa gani unaringa nayo.
Anaongea.
So if you have a lot of money, so unataka tufanye?
Yeah. Sijui unataka kunirudishie nini?
Unaona hiyo pesa tumia, enda utafute mtoto wako nayo.
Hiyo ndo nitatumia to hold your ass.
Ah, let me tell you, huwezi nishika, huwezi nipata. Unaona? Hizo evidence mko nazo ndogo ndogo hapa haziwezi wasaidia anything.
Ndogo.
So tuko na evidence ndogo ndogo, si ndio?
At all.
Ndogo.
Juu nyi wote hata hamyuko smart, by the way.
Ndogo.
Hamyuko smart.
She's so
Hakuna kitu
Uko smart.
dumb.
mnafikiria.
Wewe uko smart.
She's so dumb.
Hakuna kitu mnafikiria, by the way.
Very stupid and dumb.
Acha niwaulize, hakuna kitu mnafikiria ina make sense.
Madam, wewe uko smart.
Very.
You are very smart.
But messages za WhatsApp, we are not clever.
Has it make sense?
Ni vitu ni evidence ndogo.
Wewe simu yako iko na Meta AI ama haina? Kuna AI siku hizi ama hakuna?
Madam, unaweza think you are smart, but you are smart than you.
Ah. Hakuna shida. Sasa mtumie smart
Actually, she's very dumb.
Sasa madam-
Very.
One, acha niwaambie, mnaona hizo simu, hizo conversation mko nazo, Hamwezi kosa location ya penye huyo mtoto wako, sawa?
Unaona hizo calls tunachukua zote.
Mimi msiniite hapa kuniuliza stori za mtoto, nilikuwa busy somewhere else making money.
Did you hear?
Okay, mimi nimesikia.
Hatuwezi kosa location.
Sawa, na make money.
But at least, Alice,
So
Na mnaniita kunisimamisha kwa hii jua, nakaa kusimamisha kwa jua mimi.
I will- ngoja. I would I would want uniambie at least give me a clue.
Nikwambie nini?
Is my kid alive or not?
Mi sijui alitoka kwa nyumba yako akiwa hai, sijui kwenye yako.
Nijue.
Mi najua kwenye mtoto wako Eh?
So wewe unajua alitoa akiwa hai.
Wewe unajua alitoka.
Alipotea akiwa sawa. Si nilikuwa naye akiwa sawa?
Alitoka. No, everything.
Alipotea akiwa sawa.
Don't understand What, ushike kila kitu.
Akiwa sawa.
Mimi nashika.
Ali Toka.
Sijui kama alitoka, Sijui kama alitoka, sijui kama alibebwa, sijui kama alichukuliwa akiwa amelala, sijui.
Ndio akapotea.
Mimi niliacha mtoto akiwa amelala na he was Alikuwa
But you are under the care. But you are under the care of my kid.
Hebu nimuulize. According to you, madam.
You don't care and you are under care.
Madam, According to you.
I don't care what.
Sikiza.
Sikukupigia simu.
Okay, madam.
Sikukupigia simu.
After 2 hours, Alice.
After searching everywhere.
It's my kid.
So, kwani mimi sikumtafuta? Sikumtafuta, madam.
Well, it doesn't seem so.
Okay.
Madam, hebu nikuulize, according to venye wewe unaongea ama kwa kujua story ama wewe mwenyewe venye unajua, huyu mtoto alipotea. Okay, wacha ikuje juu yako ndio nipate clear sound. According venye mtoto alipotea, wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa rooftop nikianika manguo. Sawa.
Rooftop nilikukanya usiku unaenda.
Ulinikanya ni wewe unanikanga hizo manguo. Wewe ushaifua kwa hiyo nyumba tangu?
Nilikwambia usinianike nguo kwa rooftop.
Wewe ulifua lini?
Unaanika kwa balcony.
Ulifua lini wewe?
When you are employed for that.
Ulifua lini? So let me do my job as I want.
Aya, sikiza, aya, wewe ulikuwa rooftop?
Mimi nilikuwa rooftop nikianika manguo. Niliacha mtoto nimemfeed. Nilimkunywisha uji ya saa 10 nikamwacha. Amecheza the whole day hajalala. So nikamwekelea kwa kiti akalala. Unaona, after feeding him as
Elezea, eh.
After kumkulisha akalala. Mimi nikafua, nikapanda rooftop nikaanika manguo. Kurudi na kosa mtoto kwa nyumba. So how am I supposed to know kwenye mtoto alienda?
You know, till now I don't understand.
So, okay,
Ni vile sikuwa na msuspect for anything. But till now I don't understand the concept, the whole concept.
Concept ya nini?
Nguo zilianikwa lini for?
Madam, by the ni ukweli.
Ati nini?
Nguo zinaanikwaje for?
Ati zinaanikwa aje for?
Ulifua saa ngapi?
Ulifua nguo saa ngapi?
Nilifua around
Alice, the same day because I had my kid in the morning, niliacha nimempe uji, right?
Kwani huyu uji umempa?
No, alifua asubuhi, alifua asubuhi.
Ah, listen, I'm talking.
Ulifeed masaa ingine na ndio nasema niliacha akifua.
Nilifua asubuhi gani? Nilifua asubuhi gani mimi?
Anauliza hivi.
Yes.
Aliacha ukifua.
Yes, nilikuacha ukifua.
In the morning.
Aliacha nikifua, let me tell you. Hiyo siku tuliamka.
Uliacha aje nguo?
Sikiza. Hiyo siku tuliamka 5. Mimi ndio naamkanga wa kwanza kwa hiyo nyumba. Nikampikia breakfast. Eh? Nikampikia breakfast. Unaona? Akakula breakfast yake. Alitoka around 8. Hata hakuangalia nyuma.
After nimefeed mtoto.
Uongo. Huyo mtoto hakuwa ameamka.
I feed the kid.
Hakuwa ameamka. Hakuwa ameamka. Mbona unadanganya?
No, I feed my kid.
Mbona unadanganya?
Hiyo siku ulisemaje kwa nini?
Nilisema nini?
Sahi unajua the statement is there. Na actually sahi sasa tulikuwa na auntie. Amesema.
Mimi nimesema nini?
Amesema ni ukweli.
Amesema.
Amesema nilitoka after nimefeed mtoto nikaacha kama amelala.
Amesema nini?
Amelala.
Yeye akaenda kwa kazi zake.
Mtoto anatokaje kulala asubuhi na anarudi kulala? Mnaongea nini nyinyi? Mnasema nini?
Okay, whichever tumesema hatujasema mtoto ako wapi.
Sijui.
Akuwa alikuwa amelala, akuwa alikuwa anacheza.
Sijui mtoto ako wapi? Sijui. Na sijui mnaniuliza nini?
Alice- Alice, where is my kid?
Sijui. Sijui mtoto wako ako wapi. Nitakuzalia mwingine.
Madam, unaongea vibaya.
Sijui mtoto wako ako wapi.
Madam, unaongea vibaya sana sana sana.
Sijui mtoto wako ako wapi.
Madam, unaongea vibaya sana.
Mtoto tu ndo unafanya hapa, sisi wote tukae ni kama sisi wote ni machizi huku.
Madam, kuja. Kuja.
Honestly,
In short, what do you want? Wewe unatakaje?
Kutaka nini?
Tunapata je? Okay, mimi
mwambie name price yake.
Price gani? Wewe una pesa gani unaweza toa hapa?
Name your price.
Umeshindwa kulipa hiyo pesa, umelipa DCI na polisi wote wa kutafutia mtoto, imekupeleka wapi?
Ulipa do ngapi?
Umepata huyu mtoto? Money cannot buy everything, madam. Tuliza kiburi yako chini.
Madam.
Unafikiria utanilipa ni plead guilty? I will never. Nilikwambia, nimekuambia siwezi kubali crime sijafanya. Sawa, heri unilipe niende nayo nikakae huko, but ati kulipa watu ndo waseme ukweli gani? Au watu umelipa wamekuletea mtoto? Hata probably hao ndo wamekuibia hao watoto. Huyo mtoto wako hata sijui ni watoto ama nini.
So, madam, okay, wewe umeongea part yako.
Young man, can you make sure?
Hebu nyamaza aongee by the way, nyamaza aongee.
Amekwambia kwenye mtoto wangu ako.
So, okay, ukweli wako ni upi?
Ukweli gani?
Yani okay, mimi according venye wewe unajua hii story. How do you know about this story?
Mimi hakuna story najua. Mtoto venye alipotea sijui.
You're very mouthy for nothing.
I'm very mouthy. Eh? Wewe uko na nini ya kusema? After huyo masaa yote umeongea umemake any sense mali? Hakuna sense umemake.
So wewe nini kilichofanya utoke kwa nyumba?
Mimi aliniambia niende.
Reason?
Ati juu hakuna mtoto wa kuangalia saa hii, oh, mara sitaki tukae tukifikiria venye mtoto alipotea, tutashinda tumelia huku pamoja. Oh, anataka sijui tufanye nini, tufanye nini.
Lakini swali, kama mtoto alikuwa amepotea, wewe ungekaa hapo kufanya nini?
Mimi kwani Alikuwa ameniandika juu ya kazi, so that means hata mtu mwingine sahii akuje apate mtoto, hata mtoto mwingine, huyo mtoto apotee tena, huyo mtoto atafutwa kazi.
Ni kazi yako ilikuwa kuangalia mtoto?
Amechukua someone else life. Unaona, apei watu wengine time ya hata save pesa wajipee kazi huku nje.
You know, I'm so calm with them.
Aliniachilia. Eh?
I'm so calm.
Anasema alinilelea wazazi. Acha nikuambie.
I've been calm with my aunt.
No, let me tell you.
I've been calm with her. I don't know wanataka nini.
No. No, let me tell you. Unaona venye aliniambia alinilea wazazi hapa. Ati alinilea mimi na mamangu. Alifanya hivyo for the past one almost 2 months. Juu yako amenilipa salary bado. After I started earning that money, nilikuwa na mimi najimanage na bado na manage home yangu. Alafu sasa yeye ananifuta kazi juu hakuna mtoto.
So madam, Madam Nakuelezea vizuri.
Ulikuwa unataka ni survive aje?
Yeye alikusimamisha kazi sababu mtoto hakukua.
Alafu sasa yeye ananiuliza ati nani anavaaje?
Yeye anasema alikusimamisha kazi sababu mtoto hakukua. So my question is here, only a simple question. Wewe ulikuwa unataka ufanye kazi gani wakati ambapo hakuna mtoto? Na wewe ni mtoto
Kwani hizo kazi zingine unajua hata aliandika maid, huyu hata ajuangi kufanya kazi za nyumba. Unajua aliandika maid.
Pesa yake inaongea.
Kwani mimi angenipea hiyo pesa?
Yeye ametafuta pesa ile familia yake.
Kwani angenipea hiyo pesa niendelee kufanya kazi kwa hiyo nyumba?
Have money so that you can have options.
We have money, madam. Unaona sasa hii niko na pesa vibaya, sawa?
Na kwa nini unasema sikuwa najua kufanya kazi ya nyumba?
I can dress him. Haujui?
Well, chores hizo ndio zinafanyanga ukuwe perfect woman.
Hakuna kitu unajua.
Ama zinakufanyia nini?
Hakuna cha mambo na chores kufanya ukuwe perfect woman pia.
Okay, mama yako ndiye alikuletea msichana. Si yeye ndiye alikupea msichana. Just call your mother. Hapa Pigia mamako simu.
Mnampigia fanye nini? Ama pia unamsuspect ni alikuibia mtoto?
Just call your mother.
Yeah, I want to know if you are together.
Hata ni yeye alikuibia, hata si sisi.
Maybe.
Watu wenye hata wajielewi na life venye inaenda sahi. Unabebwa tu na upepo hivi. Ukiona tu mtu amekuja hapa kuambia anything, ndo huyo wewe umefuata. Huwezi jitegemea. Is my work done here, by the way? Nataka kuenda.
Ah, can you shut up?
Nataka kuenda to more important things.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
I want to go.
Unaenda wewe.
Can you shut up?
Hakuna mahali unaenda.
I've been so calm with them.
Pigia mamako.
I've been so calm with them.
Weka loudspeaker, ukiweka microphone karibu.
Ona yako wapi?
Hello.
Hello.
Jeez, this sun. Oh my God.
Yes.
Sasa mami,
Ah.
Poa.
uko aje?
Si tuko poa.
Mko poa?
Eh,
Uko wapi?
ulikuwa unataka aje?
Mam, kuna kitu imecome up.
Thank you. Wenye pesa. Wenye pesa. God, this sun. Oof. Jeez.
Hello.
Kwani uko busy?
Niko busy, mko aje?
Tuko poa.
Eh.
Nilikuwa nakwambia kuna kitu imecome up.
Eh.
So tulikuwa tunatembea kwa barabara and we found a guy na kuna vitu
Eh.
Go straight to the point bana.
retrieve.
Ai.
Eh.
Ule msichana mwenye uliniletea,
Eh, Alice.
Huyo Alice.
Eh.
Alafu kuna huyu anti yangu, si unamjua?
Eh.
Kuna messages wako nazo wanaongelelea.
Hebu muongelelee specific things by the way.
Kuhusu nini?
And can you imagine wanaongelelea mtoto wangu ati vile hadi wana bargain pesa.
Juu sijui mnaongelelea nani? Sijui. Sijui.
Mtoto wako?
Si mtoto waliuza ama sijui kwenye walipeleka.
Oh my goodness. Eh?
Sijui kwenye walipeleka hadi saa hii ndio na try kujua vile nafanya.
Eh.
Huyu Alice ako hapa amekuja and she's very mouthy.
Kama mtoto wake.
Anasema aje?
Hmm?
Kama msichana wake.
Unasikia vile anaongea?
Anasema aje?
Ah, ndio namwambia aniambie honestly, aniambie ile zile do zenye walipewa na niambie kwenye mtoto wako. Aitikisa mimi nilikuwa nataka nijue.
Huwezi fika.
He, mi sijui huyu kwenye ulimtoa, sijui background yake. I trusted your judgment.
Si mamake ni rafiki yake na alikuwa ameniambia nimtafutie msichana wake kazi.
Imagine.
Kwani ni shida nilikuwa natafuta?
Sasa ndio Sasa ndio nashangaa ulimtafuta na yeye mamake sijui akamchukua.
Mnajua sielewi mnaongelea mamangu nini hapo. Mamangu anaingilia wapi kwa hiyo story yenu?
Hmm?
Eh.
Mi nilikuwa nashangaa kwani mko watatu mlinichukulia mtoto? Kwani it was a plan?
Hapana, Mama yake alikuwa rafiki yangu na alikuwa ananiambia niwasaidie.
Eh, imagine.
Eh.
So unaona ile hasara yenye waliniletea. Sasa sijui kwenye mtoto wako.
Hasara.
It has been 3 months.
Mtoto atatoa.
We have done everything.
Anatumia pesa kila mahali kutafuta mtoto hapatikani.
Hiyo mtoto, huyo mtoto atatoa.
Imagine, hivyo ndio nimewaambia. Eh?
Huyo hatuachanii hapa.
Huyu anti yako hapa na nimemwambia pia atanitolea mtoto. Pia ameanza kuongea vile anataka, wanatoa true colors zao.
Wewe ndio uongee venye unataka hapa.
Imagine.
Kwani wewe unaongea kama angel?
Mtoto watatoa. Mtoto lazima watoe.
Eh, mi sijui kaa unakuja. Mi itabidi umekuja juu. I don't know what to do. I'm alone.
Hamwezi jitegemea.
Ah, wacha nione nitakuja, wacha nitakuja.
Nikupe dakika ngapi ama masaa ngapi?
Wacha nione kama
Si uone mama, kuna kitu unaona.
30 minutes, 30 minutes.
Kwani ulikuwa karibu?
Wacha nitatafuta 2 hours. Wacha nione 2 hours nitakuwa hapo.
Ai mama, usiniambie 30 ama 20.
Hamujielewi.
Aya, harakisha basi.
Nakuja, nakuja. Sawa.
Jeez. Ah. Hamjielewi hata. 30 minutes, 2 hours, 30 minutes.
You know, right now you're so full of yourself. But sikudanganyi. At the end of everything,
Hakuna kitu mnaweza nifanya.
Mama amesema Mama amesema
hautakuwa unaongea.
Hakuna.
Ah, you'll not have that mouth.
Hakuna kitu mtaniambia.
Ah, young lady.
Mama amesema anakuja after how long?
Nakuja.
After how long?
Amesema I think maybe akuwa karibu.
So, msichana, so mama ndiye alikuconnect na huyu.
2 hours maybe.
Mama yako na mama yake. Mama wanajuana.
Ni kama.
Wewe kuna mahali unashuku mama yako kwa kitu chochote?
Of course no. How can my mom do that to you?
Yeye anashuku kila mtu, atashuku mpaka baba yake.
Don't you dare.
Anashuku kila mtu.
Don't you dare do that.
Do what? Mwambie sasa hakuna kitu unaweza niambia madam, sawa? I'm no longer your housemaid, remember? Sawa?
Huyo
Lakini usidharau mtu.
Alafu You know, I've been so calm, young man.
Sidharau nani?
Since the beginning, I've been so calm.
Since imekuwa ni kuongelelea familia na kusema pesa tumetumia, wacha tuongee, sawa?
Na si kitu rahisi tunaongelelea. We're talking about my kid.
Kwani si tunaongelelea?
Sio mbuzi, sio kuku alichukua, ni mtoto.
Naelewa.
Oh yeah, nimechoka.
No, you don't.
Can I go?
Where you want to go where?
Mnaniambia nini hapa?
Where do you want to go?
Nilikuwa na shughuli very important.
Ngojea mama akuje hapa. Hii hapa mimi sikurelease hivi hivi.
Hey.
Mimi sasa kukurelease hapo.
In your hands.
Ukitaka ita polisi useme nimekataliwa hapa.
Ni polisi. Mimi ni DCI.
Basi sasa utajua ni nani. Mimi kinaweza kuambia tu ufanye. Labda uende ukae pale ungoje mwenye tunangoja.
Watu hata hawajielewi Shika.
Nothing else. Nipe mic yangu. Nipe. Toa vizuri unipe na bado nakupea unaitumia. My people, wacha tungojee mama ya huyu msichana.
Ya nini?
I need to go.
Juu mama tunangoja mama, reason being mama ndiye alipeana huyu msichana. Si ni ukweli? Wacha kutu usipite hapo, we kanyaka tu ka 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 kanyaka mawe ka. Lakini usiende mahali, kaa hapo kwa kivuli tungojee. Okay, my people, tunangojea mama huyu msichana sababu yeye ndiye alipea huyu msichana. Yeye ndiye alikupea, si ndio?
Yeah.
The mother, mama ya huyu ndio alimconnectia huyu. I think mnaniget. Ni mama mzazi ndiye aliconnectia huyu msichana. Na inasemekana mama yake naye anajuana na mama ya huyu msichana. So mimi sina lingine. We wait for the mother until we get the kid. Tupatane next time. Bye bye.